Kulingana na matangazo yaliyotangazwa na Waziri wa Elimu Daktari Machogu, ni wazi kwa kila mmoja sasa kuwa matokeo ya mwaka 2023 ya kidato cha nne i wazi na inamilikiwa na wanafunzi waliokuwa wameingoja kwa hamu na gamu. Kwa wale waliofanya vizuri, hongereni, na kwa wale waliokosa kufanya vizuri, ningependa kuambia msikate matumaini, kwani maisha ya sasa si vyeti, bali ni namna na jinsi ambavyo unakumbatia ulimwengu wa sasa. Wengi mmeshangazwa na namna jinsi ambavyo shule zimefanya mitihani na kupata matokeo ya juu zaidi, ila wengine bado wana maswali kichwani mwao, ni vipi darasa ya wanafunzi 500 wote wamebahatika kupata alama ya A? Wengine mtanitusi na kusema kwamba sikusoma, lakini ukweli usemwe, kwani mgala muwe na haki yake mpe. Kilichonishangaza kwenye mtihani huu ni kutazama shule ya wanafunzi 500 hamna mwanafunzi yeyote aliyepata alama ya D, C au E na kuendelea. Ni mara ngapi wewe umechambua mchele ukakosa mchanga kwenye mchele huo? Au ni mara ngapi umechambua mchele huo na ukakosa mchele dume ndani yake? Nyote mtakubaliana nami kuwa mtihani wa kitaifa haswa katika taifa la Kenya limepoteza heshima na hadhi, si Kenya tu lakini barani Afrika. Sisemi kwamba ninapinga kazi inayofanywa na Daktari Machogu, ila mtazamo wangu ni hasi kutokana na matokeo hayo. Na kwa wazazi ambao wanafunzi wao wamepokea matokeo mazuri ya mwaka 2023 ya kidato cha 4, ni wakati wako kama mzazi kumpeleka mwanafunzi chuo kikuu kulingana na uwezo wake, namna na jinsi ambavyo wewe unamuelewa kama mzazi. Ila usimpeleke chuo kikuu kutokana na matokeo aliyoyapata siku ya leo. Huenda siku za usoni utalia ngoa kwa kupoteza pesa zako, na laiti ningalijua huja baadaye.